Wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Jero Complex na TRM, mita 50 utakuwa umefika Jesus Winner. Nataka nikuletee ujumbe ya kwamba kuna nguvu ya madhabahu na madhabahu inaenda kukutetea katika jina la Yesu Kristo. Sema hii neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele. Sema hii neno la Mungu ni upanga wa kumkata shetani. Sema hii neno la Mungu ni taa inayonimulikia na siwezi nikajikwaa. Hii neno liwe na nguvu ndani ya maisha yangu. Hii neno liwe kwa moyo wangu kwa wingi. Sema hii neno sitaionea haya, na wokovu wa Kristo sitauonea haya. In Jesus name. God bless you. Haya, ambia mwenzako leo tunaongea juu ya nguvu ya madhabahu. The power of altar. Ambia mwenzako nguvu ya madhabahu. Mimi nataka kuongea juu ya altar. Mwambie madhabahu. Madhabahu iko na nguvu yake. Na kila madhabahu iwe ni ya Mungu au ni ya shetani, madhabahu ina nguvu yake. Lakini madhabahu zote haziwezi zikaongea, lakini madhabahu ya Mungu inaongeaga. Sema amen. Na kitu kingine nataka kusema ni kwamba watu wengi hapa kile kinatusumbua ni zile madhabahu zilijengwa kwetu. Kwa sababu kabla tujue Mungu na tuokoke, hata wengine wameokoka. Juzi kuna brother moja na ni Asha, sitaki kusema ni nani, na akaniuliza swali, akaniuliza, "Pastor, bwana mimi nimefuja madhabahu lakini sijabarikiwa." Nikamwambia kitu moja, umeniuliza swali mzuri sana. Hata hiyo jambo nilimjibu tena jana. Nikamwambia, brother, wewe umefuja lakini umeshaiambia mke wako avuje madhabahu? Akaniambia hapana. Kwa nini? Mimi naonaga mimi ndio natakiwa nifuje. Nikamuuliza, wewe umetoka kwenyu, bibi nikukutana mumekutana. Na nikamwambia nataka hapo mbele, nikamwambia nataka wewe ulize bibi yako kwao ile mambo ilikuwa inafanyika kwao, kwa sababu Mungu aliniambia kwao kulikuwa na uganga na watu wengi walizaliwa na uganga. Amen. Akaenda akauliza, sasa ndio akaniambia, "Pastor, ile maneno uliniambia ni ya ukweli. Bibi yangu aliniambia karibu watu wote wao walikuwa wamezaliwa na ile bogo ile ya uganga, walizaliwa wameshika hii kama unajua irizi ni kufuga. Irizi sio hiyo. Irizi ni ya kufugwa. Irizi unafuga kwa ukienda kwa mganga. Hii ni ya kuzaliwa naye. Unazaliwa kama umeshika hivi, wewe ni mganga.
Inaitwa ramli.
Haya, sasa akaambiwa kwetu hata makazini wamezaliwa na hiyo ki. Kwa hivyo ni kumaanisha katika hiyo familia ndio wote wazaliwe na hiyo kitu. Kuna madhabahu ilikuwa imesimamishwa kwa hiyo boma, na hiyo boma walikuwa wamesimamiwa wawe waganga. Wawe waganga. Na ndio unakuta watu wengi hata tukiokoka kuna watu walizaliwa wakiwa waganga. Na usipojua hiyo madhabahu inaweza kukusumbua na uishi na shida. Wengine wanakuambia hapana, kuna vitu imewekwa kwa mwili wako. Nataka nikutoe. Unaulizwa hii vitu shindano, hii mashitu iliyoko kwangu na gani? Sababu ni mambo ya kiuganga anatumia, anakufuga macho na uganga. We unafikiri yako ndani ya Mungu, lakini ni uganga anatumia. Kwa hivyo madhabahu iko na uwezo wake kulingana vile imesimamishwa. Na kuna madhabahu ya waganga, kuna madhabahu ya wachawi, kuna madhabahu ya Mungu. Amen. Na ndio unakuta katika kitabu cha Samueli inasema ya kwamba sanduku la Bwana ilipochukuliwa na maadui wa Israeli, Biblia inasema ilipelekwa katika hekalo ya Dagon. Katika madhabahu ya Dagon ndio ilipelekwa. Na kwa sababu Dagon ilikuwa miungu ya hao watu, kwa hivyo Mungu wa Israeli amepelekwa kwa madhabahu sio yake. Na isipokuwa ni vile madhabahu ya Mungu iko na uwezo, na hii miungu ilikuwa na nguvu, najua ilikuwa sanduku. Sasa Dagon ni miungu ya Baali. Dagon ni miungu ambayo ilikuwa imesimamishwa Na ilikuwa imejengewa hekalu na madhabahu yake. Kwa hivyo hao walikuwa na abudu Dagon, na Mungu wa Israeli ambaye ni sanduku la Mungu limeibiwa. Sanduku ilikuwa nguvu ya Waisraeli, kwa sababu sanduku hapo ndio kulikuwa kunawekwa fimbo ya Haroni. Ile fimbo ambayo ilifanya miujiza na Musa ilikuwa inakaa kwa sanduku. Pale kwa sanduku kulikuwa na 10 commandment. Kwa hivyo Waisraeli walikuwa wanaongozwa na sheria ya 10 commandment ilikuwa pale. Mikate ya hekalu ilikuwa inawekwa kwa sanduku. Kwa hivyo ile sanduku ilikuwa imededicatiwa ya kwamba mahali popote itapitia nguvu za Mungu itafanya kazi. Na wakati iliibiwa ikapelekwa kwa Dagon, ile miungu iko na madhabahu yake. Isipokuwa ni vile Mungu wa Israeli ako na nguvu. Dagon ikimaliza yule Mungu, si ni kweli? Sababu hata wewe ukienda kwa mganga, hata kama wewe ni muombaji, nguvu zako utamalizwa, sababu umeenda kwa hekalu ya wenyewe. Na watu wengi kile kimefanya tukose kubarikiwa, hatujawahi kubali. Tulitoka kwa madhabahu baya, tulitoka kwa madhabahu za uganga na uchawi, tulitoka kwa mambo ambaye haitokani na Mungu. Na hapa unisikilize, unaweza kuwa wewe, na nimesema huyo brother aliniuliza hiyo swali, ako hapa, aliniuliza swali, pastor, kwa nini mimi nimevuja madhabahu mara tatu mara nne na mbona sijabarikiwa? Mungu akaniambia mwambie aulize bibi yake. Bibi yake akamwambia kwao wote walizaliwa na uganga. Sasa unaona yeye, yes, amejikomboa. Yeye amevuja ile maagano, lakini bibi yake wako pale. Anagojea hii familia ibarikiwe. Haiwezi barikiwa kwa sababu mko pamoja. Is it true? Mko mnaishi pamoja, mnazaa watoto pamoja, lakini kuna madhabahu pale ilitolewa dhabihu inaongea kwa hiyo familia.
Pamoja.
Hamwezi barikiwa. Na ndio unakuta, na nikasema tena, unaweza kuta kwenyu mmebarikiwa, lakini uende uoe au uolewe kwa familia ingine, maisha yako iharibike kwa sababu kuna miungu imeletwa kwenyu. Mnanishika?
Ndio.
Mnanishika? Kwa hivyo ile madhabahu usipoelewa mtu ametoka wapi, mnaweza ishi na shida sana na mtaishi kupigana.
Ndio.
Na ndio unakuta hata ndoa nyingi hazina amani kwa sababu okay, wewe umeokoka na huyu naye hajasimama mzuri, anakujaga kanisa ameokoka, yes, aenda mbinguni, lakini kwao ni wachawi na mnaishi pamoja. Lazima madhabahu hii na hii lazima ipigane, iwe aje, lazima itapigana, kwa sababu hii ni altar ya Mungu, hii ni altar ya uchawi na iko pahali pamoja. Na ndio unaona sanduku la Bwana ilipopelekwa pale kwa Dagon, Biblia inasema Dagon ilianza kuanguka juu ya sanduku. Sasa hapa italingana, who is who, uko na nguvu ya aina gani? Wewe uko na nguvu ya aina gani? Hapo ndio sasa italingana madhabahu yako iko na nguvu gani. Amen.
Amen.
Lakini kuna ile madhabahu ambaye italikana kama Mungu ndiye alisimamisha na yeye ndiye alisimama naye na yeye ndiye aliongea. Hiyo madhabahu kama ni ya Mungu lazima iongee. Amen.
Amen.
Mahali kuna madhabahu lazima Mungu, kwa sababu naye madhabahu ndio dhabihu inatolewa.
Aongee.
Na mahali kuna madhabahu lazima Mungu afanye miujiza. Mnanishika?
Amen.
Hapa sasa nirudi nyuma kidogo. Kuna kitabu nimesema ndio tutasoma kwanza. Na nimesema unaweza oa au olewe kwa familia ambayo imelaaniwa au imerogwa, uingie pale na uwe na shida. Kwa mfano, kuna huyu mfalme ambaye tunaenda kusoma, Pastor Mathenge nataka tusome na wewe. Kwa sababu ujue kitu moja, nataka kuongea mtu ambaye alikuwa amekataliwa na Mungu na wewe umeenda kuoa huko. Yaani huyu mtu ni wa shetani, huyu mtu ni wa uganga na uchawi, huyu mtu ni wa magano mbaya. Umeingia huko na kuambia hata kama uko na nguvu gani utaisha. Unless mvuje ile madhabahu muiangushe, ndio muinue madhabahu ya Bwana. Ndio madhabahu ya Bwana iweze kutawala kwa familia yenu.
Yenyu.
Sasa tuseme kwa mfano, kabla tusome, kwenyu amuolewi kwa sababu kuna maagano fulani. Kuna waganga walikuwa wanatoa mbuzi, wanatoa ng'ombe inamwagwa damu. Unajua mahali yote, kila mahali kuna mwago damu, kuna sacrifice. Na mahali kuna sacrifice, there is altar. Is that true?
Ndio.
Mahali kuna sacrifice there is altar. Kwa sababu dhabihu inatolewa kwa madhabahu. Is it true?
Ndio.
Na kama sasa kwenyu mlikuwa mnafanya hivyo, kuokoka uliokoka sikatai, na unaenda mbinguni, sina shida. Mwingine ataniambia damu ya Yesu ilimwagwa. Na kwa nini naye pale Mungu alisema, aliambia Adamu na Hawa, kutoka leo wewe Adam utaishi kwa shi na Hawa utakuwa ukizaa na ushugu. Na Yesu si alikuja, alizaliwa baadaye. Na Bwana sasa hivi tunakula ushugu na alizaliwa. Na kuambia mpendwa, ukioa au olewe na mtu kwao kuna maagano, utaisha. Hata kama uko na pesa aina gani, utaisha. Na munisikilize, nasoma 2 King 4. Soma hiyo kwanza 4:10. Ndio turudi hapo juu. Soma 4:10.
Second Kings 4.
4:10. Soma kwanza hiyo.
Neno la Mungu linasema, mbona basi tusimjengee chumba na huko tumwekee kitanda na taa.
Tusimjengee chumba na huko tumwekee kitanda. Aha, sasa hapa huyu mwanamke, sikuwa nataka usome hapo, lakini kwa sababu tutaingia hapo nitakwambia. Huyu mwanamke alijua siri. Sema alijua siri.
Alijua si.
Alijua siri kwa sababu alipojua ya kwamba hapa tumeishi na shida, hatuna mtoto, tumeishi na kilio. Yes, mali wako nazo kwa sababu walikuwa matajiri, lakini alipojua ya kwamba sisi hatuna mtoto, tumekosa mtoto kwa sababu pengine tumetoka kwa laana. Biblia inasema mwanamke akawa anachunguza huyu mtu wa Mungu akipita, na akasema huyu mtu si mtu ya kawaida. Amen.
Amen.
Ni mzuri kujenga madhabahu hata katika nyumba yako. Ni mzuri kujua ya kwamba wakati umesimamisha madhabahu, hata ile mambo imekataa itasimama.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Akainua madhabahu, akaambia bwana yake, nataka sasa mzee, huyu mtu nimekuwa nikimwangalia. Na unajua si kawaida, wacha nikwambie ukweli. Mwanamke akuje akwambie Patrick, ate umeona pastor ni wa Mungu tumjengee. Patrick, inawezekana? Haiwezekani. Haiwezekani. Siku hizi tuko haiwezekani. Utajua pastor ameninyang'anya bibi. Is it true? Hata mimi Pastor Mwai, mwana bibi yangu akuje aniambie, sasa pastor, unaona hii jamaa, mimi nataka tumpatie kanyumba pale, najua hapo nimetupwa. Siwezi kubali. Siwezi. Mimi siwezi. Unajua ni mzuri kuongea ukweli. Kwangu siwezi. Huyu mama si wa kawaida. Alijua, lakini akajua huyu mtu si wa kawaida.
Kawaida.
Lakini kwangu hapo sina hiyo neema. Sina hiyo. Sina hiyo. Unajua ni mzuri kuongea. Unajua wanaume mnaongeaga uongo na mnapenda, watu wanapenda kuongea kile haiko ndani yao. Mimi naongea kile kiko ndani ya. Hawezi kuja ati nione Patrick bibi yako anakusindikisha, anakupeleka kwa geti na mimi nibaki kwa nyumba nanga doge tu. Unless nimerogwa siwe si hapo hapo siwezi. Lakini mwanamke alikuwa mwanamke si wa kawaida, alijua huyu ni mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaambia mzee, nataka tujenge, kwa sababu alijua huyu ni nabii, na nabii kuna Mungu, na ndani ya Mungu kuna miujiza, na ndani ya miujiza kuna madhabahu. Na huyu mtu akikuja jioni, mahali atakuwa akitolea dhabihu ni hapa kwe.
Hey. Kwetu
Akajua, akaambia mzee, hapa mzee nisikilize, hata kama ni mkali, huyu mtu ni mtu ya Mungu, na akikuja hapa tumjengee madhabahu hapa kwetu, maisha yetu imebadilika.
Mungu. Amen.
Mzee akajua ni ukweli, huyu mtu vile mama amesema tutamjengea. Biblia inasemaje, Pastor Mathenge? Inasemaje?
Tusimjengee chumba na huku tumwekee kitanda, meza, kiti na taa ili akitumie.
Meza, kiti na taa, ili atumiage hizo vitu, atumiage ayakeo kitanda, meza na taa, ndio atumiage madhabahu, ndio akienda pale wakati amezunguka anaenda kushukuru Mungu, shukurani zote zinapitia kwa huyu mama.
Amen.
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 Wakati anatembea miujiza imefanyika, akikuja kushukuru Mungu, madhabahu iko pale.
Ndio.
Ambia mwenzako unahitaji madhabahu ya Bwana.
Nahitaji madhabahu.
Mwambie unahitaji madhabahu.
Nahitaji.
Sema amen.
Amen.
Wakajengea ule mzee. Haleluya.
Amen.
Akajengea ule mzee, akawekewa taa, akawekewa kitanda, na kwanza alijengewa kanyumba ya ghorofa.
Mzee.
Kanyumba wao wanakaa chini, yeye amejengewa juu, kwa sababu alijua huyu ni nabii.
Ghorofa.
Sema amen.
Amen.
Huyu ni nani?
Nabii.
Kama unajua kitu moja, kama huyu mama walikuwa wamefugwa wasipate mtoto, sasa nabii ameingia. Nabii ameingia kwao, sasa amepata nyumba na kuambia ikiwa hapo madhabahu itaongea, lazima mtoto atakuja.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakajenga mahali ya mtumishi atakuwa akikaa pale. Wakajenga madhabahu ya Bwana katika hiyo nyumba. Haleluya. Mtumishi akizunguka, akikuja, kitanda imetengenezwa. Taa ndio hiyo. Kameza ndio hiyo mahali ya kukulia. Kitanda iko sawa. Kila siku anatembea. Siku moja akaona hii familia imetulisha sana. Haleluya. Nabii akishiba, madhabahu lazima itaongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Madhabahu, nabii akishiba, nabii akishiba na alale mzuri bila shida. Unajua huyu mzee alikuwa anachoka, alikuwa anatembea miguu. Lakini ameshiba. Biblia inasema siku moja, kwa sababu nabii ako na maono, akaambia Gehazi, hapa kuna kitu naona hakuna. Gehazi, mimi naona kuna kitu haku. Gehazi akamwambia ndio, hapa hakuna mtoto. Tumezunguka hizi siku zote hatujaiona mtoto. Akamwambia enda uta hiyo mama. Akaenda akaita mama. Wacha nikuambie, mnaweza kuwa wewe ni mzee na mama ako hapa. Wewe hauna maono, maono iko na mama. Haleluya.
Hallelujah.
Nabii akajua sio mzee alimwalika, ni mama alimwalika.
Hey.
Unaweza simama hapa, mama akae hapa abarikiwe, naye ubaki na shida. Ha? Akaita mama, hakuita mzee. Mzee hana maono, hana.
Hana maono.
Ambia mwenzako mzee hana maono.
Mzee hana maono. Hata hatumjui.
Hata mzee hajaambiwa jina yake. Hakuna mtu ajua jina. Mama ndiye ameitwa. Mama ndiye aliona maono. Mama ndiye aliona huyu mzee anachoka. Mama ndiye aliona huyu mzee hana mahali ya kukula. Mama ndiye aliona huyu mzee mwenye kipara huyu ako na kitu ndani yake, akamwalika. Haleluya.
Hallelujah.
Akaingia akaambia mama, kuja. Tangu tukuje hapa kwako hatujaiona mtoto. Mama akamwambia acha kujisumbua, mimi ni tajiri, niko na kila kitu. Akamwambia yes, wewe ni tajiri, lakini hauna mtoto. Hauna mtoto. Bwana asifiwe. Madhabahu ikaanza kuongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Madhabahu ikaanza kuongea.
Kuongea.
Maandiko inasemaje? Akamwambiaje Pastor Mathenge?
Akamwambia ili akutumie kila anapotutembelea.
Aje. Ehe, soma hapo chini sitaki ya.
17.
Ehe.
Lakini huyo mwanamke akapata mimba.
Akasikia, soma hapo kabla apata mimba vile aliambiwa baba.
Haya, 13.
Akaambiwaje?
Naye Elisha akamwambia Gehazi, mwambie tumeona jinsi
Naye Elisha akamwambia Gehazi, mwambie tumeona. Ambia mwenzako, madhabahu ikiwa hapo lazima hata nabii ataona. Haleluya. Akamwambia nimeona, sema nimeona.
nimeona
Akaambia Gehazi, ambia mama tumeona.
tumeona jinsi alivyotushughulikia.
Alafu jinsi alivyotushughulikia sasa anataka tumtendee jambo gani?
Sasa anataka tumtendee jambo gani? Je, angependa aombewe lolote kwa mfalme?
Je, angependa aombewe lolote? Sikia hapa, wakati madhabahu, haleluya, imesimamishwa na dhabihu imetolewa, hakuna jambo haiwezekani.
Hallelujah. Hey. Ndio. Amen.
Elisha hakusema tutaomba mama upate upone mguu. Alimwambia chochote unataka.
Chochote. Hallelujah.
Anything you need. Anything you need. Hata akimwambia ndege ingeitishwa. Haleluya.
Hallelujah.
Hata akimwambia ninataka gari ya Mercedes ingekuja.
Amen.
Lakini mama sema, akasemaje mama?
Je, angependa aombewe lolote kwa mfalme au kwa jemedari wa majeshi?
Lolote kwa mfalme au kwa jemedari wa majeshi.
Mama Mshunami akamjibu, mimi ninaishi miongoni mwa watu wangu.
Mama Mshunami akamjibu, mimi naishi miongoni mwa watu wangu.
Elisha akasema, tumfanyie nini?
Elisha akasema, tumfanyie nini sasa?
Gehazi akamjibu,
Gehazi kameshiba. Haleluya.
Hallelujah.
Akamjibu aje?
Hakika hana mtoto na mumewe amekuwa mzee.
Hakika hana mtoto na mumewe akamekuwa kazee. Ambia mwenzako hata ukizeeka baraka itakuja.
Hata ukizee,
Mwambie hata uzeeke baraka itakuja.
hata uzee.
Ukiinua madhabahu,
Akamwambia, muite.
Muite.
Naye akamuita.
Naye akamuita.
Akaja na kusimama mlangoni.
Akaja na kusimama mlangoni.
Elisha akamwambia, majira kama haya mwakani,
Elisha akamwambia, majira kama haya mwakani, sema mwakani.
Mwakani.
Haleluya.
Haleluya.
Hata hapa hakuna kuuliza nitapata mtoto lini. Madhabahu inaongea na inateta.
Haya mazai.
Majira kama haya mwaka ujao utakuwa na mtoto.
Ndio.
Haleluya. Madhabahu inaongea.
Amen.
Madhabahu inaongea.
Inaongea.
Madhabahu ikiinuliwa. Unajua kitu moja, lazima kwanza ujue ile madhabahu ya kwenyu uiondo, na ni wakati utasimamisha madhabahu ya Bwana. Madhabahu yenyewe itakutetea. Akaambiwa atapata mtoto. Alafu Pastor Mathenge, soma.
Lakini huyo mwanamke akapata mimba na kuzaa mtoto wakati kama huo mwaka uliofuata.
Lakini huyo mwanamke akapata mimba na kuzaa mtoto wakati kama huu Mwaka, sema kuinua madhabahu.
Kuinua madhabahu.
Sema kuinua madhabahu.
Madhabahu.
Alipoinua madhabahu kwa hiyo nyumba, miujiza inajilete. Sikusukumia. Hata mimi nimekaa Jesus Winner sijaiolewa. Toa vuja hiyo yenyu utengeneze ya Mungu. Mungu akutetee. Amen.
Amina.
Kuna wengine hapa hata ukiwaombea uwekelee mikono, nothing will happen. Lakini huyu mama aliinua madhabahu. Na wakati aliinua, hata kufika kwa aliambiwa utapata mtoto. Wakati kama utapata mtoto, madhabahu lazima ikutetee. Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana, ningetaka nikuletee maushuhuda. Kuna watu walikuja mahali hapa. Kwanza huyu alikuja na ugonjwa wa kansa, na baada ya kuombewa amepona kansa, sasa ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi naitwa Esther, nimeokoka. Bwana Yesu ni Bwana. Nilikuja hapa nikiwa mgonjwa sana, Pastor Mwai akasoma nini yangu, alafu akaniambia ya kwamba ugonjwa yangu ni mbaya sana.
Nini hiyo?
Na nikastuka kwa sababu nilikuwa na kansa.
Ugonjwa.
Bwana asifiwe.
Kansa. Wapi?
Hapa hivi.
Hapa.
Alafu nikaombewa na nikaamini ya kwamba nikitoka hapa nitakuwa nimeacha maugonjwa hapa. Bwana asifiwe. Na saa hii niko na ushuhuda ya kwamba nimepokea uponyaji by results.
Amen.
Sawa.
Ulikuwa na kansa wakati ulikuja hapa.
Yes.
Na ulikuwa umeshaenda kwa daktari ukaambiwa hivyo.
Na nilikuwa na picha, nilikuwa na x-ray, nilikuwa nimelazwa.
Yalazwa. Kansa ya hapa.
Yes.
Na ukakuja hapa.
Yes.
Ukaombewa.
Nikaombewa. Nikaenda Germany Hospital. Hapo ndio results zangu zilitoka, na ule kijana alikuwa anatoa hizo results akasema ya kwamba kweli Mungu ni wa maajabu, huyu mama amepokea uponyaji na
Ya, no cancer. Akasema hauna cancer.
Sina kansa, hata result ndio hizi, sina kansa.
Amen.
Ninamshukuru huyu Mungu. Ninasema ya kwamba hakuna jambo lililo ngumu la kumshinda Mungu Baba.
Yeah, hebu nione.
Kwa hivyo kama uko na kitu yoyote inakusumbua katika roho yako, ambia Mungu, muite na ataitika. Niliweza kumuita na akaitika. Kwa hivyo niko sawa, sina kansa, ninamshukuru Mungu. Mbarikiwe sana.
Nimeona imeandikwa the test results are normal, no cancer. Thank you. God bless you.
Mtazamaji, kuna mwingine alikuja mahali hapa, walikuwa wamekaa kwa muda wa miaka 14 bila mtoto, lakini sasa wanashuhudia ukuu na ushindi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Cecilia na nimeokoka. Na nakuja kutoa ushuhuda ya huyu mtoto. Sikuwa na mtoto kwa muda mrefu, miaka 14.
Kutoka 205 ni 14 years bila mtoto. Na saa hii sasa uko na mtoto. Ungependa kuambia Jehova namna gani? Kuna watu wako hapa hawana watoto, wengine hata ni miaka kidogo kuliko hiyo.
Ninashukuru Mungu kwa kunibariki na mtoto. Juu nilikuwa nimefika mwisho. Mtumishi akaniombea, akaniambia nitapata. Na nimepata huyu.
Na Mungu ni mwenyewe alikuahidia kupitia mtumishi wake utapata. Na sasa mtoto ndio huyo. Hebu angalishe pande hii ndio wasifikirie ni ndoli. Asante sana, mtoto ndio huyo. Sifa zote na shukrani zimrudie Mungu.
Mtazamaji wangu, na Mungu anatenda. Nataka nikualike hapa kwetu kanisani Jumanne na Jumatatu kuna ukombozi. Kuja mapema na Mungu aende kukubariki na kukutenda mema. Na hata kesho nimekualika hapa kwetu kanisani, ni tutakuwa na anointing kesho. Kuja mapema na Mungu aende kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako mfalme. Baba ukambariki, Baba ukamtakasa, Baba ukamkomboa, Baba ukamweka huru katika jina la Yesu Kristo. Naamini unaenda kukomboa watoto wako, unaenda kuwabariki na Baba kuonekania. Baba watenganishe na mapepo na nguvu zote za giza, maroho ya majini, maroho ya devil worshiper, maroho ya kuzimu, Baba tumeikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea mfalme mtazamaji wetu ambaye anatutazama, ambaye mfalme amefungwa magerezani, wengine wamefungwa na majina, mapepo ya kuzimu, Baba ukaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, nimekualika hapa kwetu kesho tuko na anointing. Jumanne na Jumatano tuko na ukombozi. Kuja na Mungu aenda kukubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kipindi kinaendelea. God bless you, God bless you. Amen.